Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunajifunza somo letu au leo tunajifunza somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili ni kwa wanafunzi wa darasa la tatu, na mada ambayo tutajifunza leo ni ndege wetu, ambayo ni mada ya 13, ndege wetu. Na utangulizi wa mada yetu utajifunza kutambua majina mbalimbali ya ndege, kwa maana lazima mwisho wa kipindi hiki ufahamu unaweza ukabainisha majina mbalimbali ya ndege. Lakini kitu cha pili tutajifunza kueleza sifa na tabia zao, kwa maana hao baada ya kubaini majina yao hawa ndege tofauti tofauti, pia lazima uhakikishe unafahamu sifa au tabia za hao ndege. Kuna maswali ya kufikiri hapa. Je, kuna ndege yeyote unamjua wewe? Kuna ndege yeyote ambaye unamfahamu? Kama unamfahamu basi mtaje. Je, ndege huyo ana sifa au tabia gani? Huyo ndege ambaye unamjua unamfahamu ana sifa gani au ana tabia gani? Kwa kama labda ni ndege fulani utasema. Sasa hapa tunaanza na picha ili tuweze kuona sifa mbalimbali. Tunaona kabisa ndege wa kwanza hapa ni kuku. Tunamuona hapa tena jogoo kabisa hapa. Amesema jogoo ni ndege anayefugwa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya jogoo au ndege huyu ambaye ni jogoo anafugwa, lakini jogoo huwika mapema asubuhi. Sifa yake ya pili ni kuwika asubuhi na mapema kabisa. Na sifa yake ya tatu, watu wengi huamshwa na sauti yake. Tunakuja wa pili. Wa pili hapa ni kasuku. Kasuku ni jamii ya ndege, ni ndege mwenye rangi nyingi. Kwa hiyo kasuku sifa yake ya kwanza ana rangi nyingi, lakini pia anapenda kuiga sauti za binadamu. Sifa yake ya pili ni kuiga sauti mbalimbali za binadamu. Mara nyingi hufugwa na binadamu. Kwa hiyo huyu kasuku huyu kawaida yake au mara nyingi huwa anafugwa na binadamu. Tunakuja ndege mwingine kama tunavyomuona huyu. Huyu ni bata mzinga kama tunavyomuona hapa ni bata mzinga, ni jamii ya ndege, ni ndege wa porini na pia hufugwa. Kwa hiyo huyu ana sifa mbili hizo kwa moja. Anafugwa lakini pia ni wa porini. Ni mkubwa kuliko kuku, lakini yeye pia ni mkubwa kuliko kuku. Ana rangi nyingi na hupenda kula samaki. Kwa hiyo kawaida yake sana anapenda sana kula samaki. Tunakuja kwa mbuni. Mbuni ni jamii ya ndege. Ndege huyu ni mkubwa lakini anapatikana mbugani. Mbuni hawezi kuruka ila ana uwezo wa kukimbia sana. Kwa hiyo hawezi kuruka lakini yeye anaweza akakimbia sana. Mbuni hutaga mayai makubwa sana. Kwa hiyo mayai yake huyu mbuni ni makubwa mno. Tunamwona ndege mwingine kama tunavyomuona hapo ni kunguru. Kunguru ni jamii ya ndege, ana rangi nyeusi na nyeupe, na kunguru huwa ana doa moja jeupe shingoni. Ndege huyu hula vyakula mbalimbali lakini ni mjanja sana. Tunakuja kwa chiriku. Chiriku ni jamii ya ndege. Chiriku huwa hula nafaka, ana kelele nyingi, lakini rangi yake kama tumeona hapa manjano, anavutia kabisa. Na mwisho ni bundi. Bundi ana macho makubwa, lakini mara nyingi anaonekana usiku, kwa mara chache sana kumkuta huyu ndege. Kwa hizi ni baadhi ya hawa ni baadhi tu ya ndege, lakini pia na sifa moja na sifa zao. Hapa tunaona ndege mwingine kama tulivyomuona hapa, tunaona kuku hapa na vifaranga wake, ni jamii ya ndege. Lakini tunamuona huku juu mwewe amekaa huku juu kwenye kiota chake. Kwa hiyo hawa ni miongoni mwa ndege mbalimbali. Sasa hapa ndege wetu tumejaribu kuwataja hapa. Ndege wetu kuna kuku, bata, kasuku, bata mzinga, mbuni, kunguru, chiriku, bundi, mwewe na kadhalika kama tulivyojifunza. Baada ya hapo tunaenda kabisa kwenye zoezi ambapo taja sifa na tabia za ndege wafuatayo. Kwa hiyo utataja sifa za kuku, kunguru, bundi, mwewe, bata. Kama ulikuwa unanisikiliza vizuri kabisa, nimetaja hizo sifa za kila ndege hapa. Kwa hiyo utajaribu kutaja hapo kama sifa mbili tatu ambazo kila ndege anazo, ambazo huenda sifa hizo zinamtofautisha ndege huyo na ndege mwingine. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ni 0717 52 48.
94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.